Serikali ya mtaa, ya kijiji, ya kata, ya wilaya, ni kwa sababu hatuwatambui wanalalaje, wanaamkaje. Hebu tujenge utaratibu wa kuwatambua wanaamkaje, wanalalaje. Wazee hawa 3,000 kuja hapa Dodoma, na hapa si pengine ni 1,500 ndio wenyeji, lakini nusu ya hawa pengine wametoka mikoa ya mbali. Maana yake ni kwamba wazee wamejitambua, sasa wanadai haki yao, na jukumu letu kama serikali ni kuhakikishia ulinzi na usalama wao. Jukumu letu kama jamii ni kuhakikishia ulinzi na usalama wao. Tushirikiane wote, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ninaamini tukifanya hivyo tutawasaidia wazee wetu, maana wazee ni ibada. Wazee wetu wakiwepo ni baraka. Wadau wote nchini kuunga mkono jitihada za serikali za kutokomeza vitendo vya ukatili kwa kuhakikisha kuwa kwa pamoja tunawezesha utekelezaji wa mikakati yenye lengo la kutokomeza ukatili dhidi ya makundi yote ikiwemo wazee, wanawake na watoto. La pili, mabaraza ya wazee kote nchini kushiriki kikamilifu katika juhudi za kutokomeza mauaji, kurithisha mila, maadili mema na uzalendo kwa jamii, na kuhamasisha vijana na jamii nzima kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za uzalishaji mali na ulinzi wa nchi yetu. La tatu, wananchi wote kwa ujumla kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kutoa taarifa na kuwafichua wahalifu ili kundi hili linalotia doa nchi yetu liweze kudhibitiwa, na pale tunapoona viashiria vya uhalifu tutoe taarifa mapema kabla tatizo halijatokea. La nne, madirisha ya wazee katika hospitali, vituo vya afya na zahanati yaimarishwe na kuhakikisha huduma kwa wazee zinatolewa kwa ukamilifu. Aidha, nielekeze wakala wa dawa za serikali MSD kuhakikisha wanazingatia mahitaji muhimu ya wazee zikiwemo fimbo na viti na vifaa vingine vinavyoweza kuwasaidia wazee katika kutembea pindi wanapoagiza vifaa hivyo au madawa na kuvisambaza katika maeneo ya kutolea huduma za afya. Tano, halmashauri zisimamie kuhakikisha wazee wanakuwa na kadi za utambulisho kwa ajili ya kupata matibabu bure ili wasipate usumbufu. Sita, wizara isimamie kikamilifu uanzishaji na uendeshaji wa maeneo ya kulea wazee nchini ili kuhakikisha sheria, kanuni na taratibu zinazingatiwa ipasavyo, pia haki za walengwa zinalindwa. Saba, wizara ikamilishe mchakato wa maboresho ya sera ya wazee ili hatimaye kuwezesha kuwa na mfumo wa kisheria unaosimamia masuala mahususi ya wazee na ili kutoa huduma stahiki. Nane, wizara kuhakikisha kuwa kuna mpango endelevu wa maboresho ya makazi ya wazee na kuboresha huduma zinazotolewa katika makazi hayo. Hii iende sambamba na kuweka utaratibu wa kutembelea makazi ya wazee mara kwa mara ili kubaini changamoto zinazowakabili na mahitaji yao. Tisa, wizara yenye dhamana na taasisi ya TASAF kuhakikisha inafanya tathmini katika jamii ili kuwabaini wazee ili waweze kuhakikishiwa wanapata huduma stahiki hasa zinazosaidia kuondoa kwenye kuwatoa kwenye dimbwi la umaskini. 10, serikali imeendelea kuweka mkakati madhubuti wa kuhamasisha wananchi wote kwa makundi yote kupata chanjo ya ugonjwa wa uviko ili kujikinga na maradhi hayo. Miongoni mwa kundi ambalo limekuwa katika hatari ya kupata ugonjwa huu ni hili la wazee. Takwimu zimebainisha hadi kufika mwezi Agosti mwaka 2022 wazee wanaokadiriwa kuwa 1,713,072 sawa na asilimia 61 Wamepata chanjo ya Uviko ukilinganisha na wazee 2,805,541 waliokusudiwa.